A certain goal
Uko na malengo fulani ambayo unataka kuwafikia.
it wants to achieve. Hello? We talked about God the Father,
Tukazungumzia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Son, and God the Holy Spirit. They came together.
Walikuja pamoja wakasema, wacha tuumbe mwanadamu.
They said, "Let us make man." They are working together.
Wanafanya kazi pamoja.
When God wanted to deliver man from the hands of the devil,
Wakati ambapo Bwana anataka kukomboa mwanadamu kutoka kwa mikono ya shetani, aliweza kuita baraza lake la mbingu akasema, kwa sababu ya huu upendo mkuu, ningependa mmoja wetu aweze kwenda pale chini katika ulimwengu aweze kuokoa mwanadamu.
he called his heavenly council. And he said, "Because of this great love, I want one of us to go down in the world to save man." And I'm very sure that Jesus knew what will happen when he comes to the world.
Na niko na hakika kwamba Yesu alikuwa anajua kile ambacho kitatendeka atakapokuja hapa duniani, lakini akakubali bila kulalamika
And he accepted that complaint to come and accept the long way so that today I can have a relationship with God, working as a team.
kuja na kukubali njia ndefu ili siku ya leo niweze kuwa na uhusiano naye, kufanya kazi kama kikundi.
And then Paul gives us an example of a body in Ephesians chapter 4.
Na Paulo naye pia anatupatia mfano wa mwili katika Waefeso.
The part body has many parts, but these parts work together.
Mwili una sehemu nyingi, lakini hizi sehemu zinafanya kazi pamoja.
For example, when our pastor Baraka was driving that car to the church,
Kwa mfano, wakati nilikuwa na drive hiyo gari kuja hapa,
every part of his body was involved.
kila sehemu ya mwili wangu ilikuwa inahusika,
It is not only the legs and the hands, even the ears were involved.
sio mikono tu na miguu, hata masikio yalikuwa yanahusika, hata masikio yalikuwa yanahusika, hata ulimi ulikuwa unahusika, ulikuwa unahusika.
Even the eyes were involved. Even the tongue was involved. They work as team.
Vinafanya kazi kama kikundi, na gari liko hapa.
And the car is here. Even a machine like that car, all the parts of that car work as a team.
Hata gari kama hiyo, kila sehemu ama kila sehemu za hiyo gari zinafanya kazi kama kikundi.
If one of them fails, even if there is petrol in the tank,
Kama mmojawapo itashindwa kufanya kazi, hata kama kuna petroli katika tanki, hata kama dereva ako pale, hilo gari halitasonga.
even if the driver is there, that car is not going to move. And then I remember vividly, we said there is no part that supervises the other.
Nakumbuka vizuri tulisema hakuna sehemu ambayo inasimamia nyingine.
Mguu iwezi ambia mikono
Ukagutira njare nuntu ukugitwa note kuruta ngugi nyani nteta
kwa sababu umekatwa na ufanyi kazi, hata na mimi sitatembea. Kwanza itatembea vizuri sana.
ndio itatembea vizuri iliyo kugeta bwega.
That's the reason why I'm happy.
Ndiyo sababu niko na furaha.
At least we have started the worship team.
Tumeanza kikundi cha ibada.
They are not waiting for the pastor to tell them what to do.
Hawangojei mchungaji kuambia kile wanafanya.
They know their responsibility in the house of God.
Wanajua wajibu wao katika nyumba ya Bwana,
And they are not doing for Pastor Muthiora.
na hawafanyi kwa sababu ya mchungaji Muthiora, wanafanya kwake Bwana.
They are doing to God. They are nicely dressed. They are singing together.
Wamevaa vizuri, wanaimba pamoja,
Nobody is kukwaza mwingine.
hakuna mtu anakwaza yule mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Mapua iwezi sema mdomo umenikwaza.
Ehe, mioro itiomba kuuga muromo na kanywa na ndi uwe.
Hata wakati unasema musene ma yote ya mwili nakubaliana.
Inyarira wina kamusene matuna mwiri junde jwitikairia.
Even the heart is beating so that we may see it properly.
Kinya nkoro ni karinga kenda umba kwaria musene bwega.
Even the way you express your gestures of the body,
Kinya uria ukweresa na mathithio ya mwiri.
all of it is there so that kamushene can achieve a purpose.
Mwiri junde juri au. Kenda mucene juria jukinyira gitumi.
Hello? Sitaki kanisa ya kelele peke yake.
Tikwenda kanisa ya gituma aki.
Kelele ni nzuri kwanza, ni vile Samia amekuja kuchelewa, tutapiga kakelele. Kakelele nakapenda sana. Wache umri yangu, nakapenda vizuri.
Gituma miendete gituma mono.
Kakelele ni kazuri. Maana kuna wakati Mungu anatumia kelele kushinda adui yetu.
Bwire Mwathani atumaire gituma kushinda mundu wetu.
Anatumia kwaya kendi, anatumia kwaya kwenda vitani. Wanajeshi kaeni nyuma.
Atumira kwaya gwita ndwene. Jeshi ikakara nthi.
Hello? He is a God of many methods.
Yeye ni Mungu wa mbinu nyingi.
So in any relationship, there are pillars that support this relationship.
Kwa hivyo katika mahusiano yote kuna vizingiti ambavyo vinasimamisha huu uhusiano.
There are pillars that strengthen and support this relationship so that the structure can achieve its definite objectives.
Kuna vizingiti ambavyo vinaweka nguvu na vinasimamisha huu uhusiano ili ule mjengo uweze kufikia malengo yake.
Hello? For example, as a mother, what is the objective of a mother?
Kwa mfano, kama mama, je, lengo la mama ni gani?
When you got married, you got married for what?
Ulipoolewa, uliolewa kwa nini?
This is why sometimes we have a problem in our family.
Ndio sababu wakati mwingine tuna shida katika jamii.
You never had an objective why you are getting married.
Haukuwa na lengo ni kwa nini unaolewa.
You just got married because you found other men married.
Uliolewa kwa sababu ulikuta watu wakioa tu, na kwa sababu umefikia umri,
And because you become of age. Because according to our culture, when people arrive to this age, they get married.
kwa sababu kulingana na tamaduni yako watu wakifika umri fulani wanaolewa.
That man that marries you, the Bible says, you are his helper.
Huyo mwanaume amekuoa, Biblia inasema kwamba wewe ni msaidizi wake.
Did he tell you what you are coming to help me to do?
Alikwambia kile ambacho unakuja kumsaidia kufanya.
A structure
Kuna mjengo ama utaratibu, lazima ukubaliane, kwa sababu eh, kwa sababu kwa sababu kuna lengo.
must agree. Because there is an objective. So if one of the parts of the structure is not taking its duty,
Kwa hivyo kama mojawapo ya ile sehemu haifanyi kazi yake,
then there are conflicts.
basi kuna malumbano, kuna mitafaruku,
And when conflict come,
na wakati kuna hizo shida, vurugu, kama hazijashughulikiwa vizuri, lazima zitatokea ama kutatokea maangamizi,
if they are not handled well, they lead to destruction. Or they weaken the structure.
ama zinafanya ule mjengo utaratibu uwe dhaifu.
So if your objective was to buy 1 acre of land,
Kama lengo lako lilikuwa ununue ekari moja shamba,
and then conflict arises within the structure,
mitafaruku alafu inainuka katika ule utaratibu,
you may not fail to buy that land,
unaweza kukosa kushindwa kununua lile shamba, lakini ununue kuota ama robo.
but you buy a quarter of that land. So you fail to meet the objective of the structure.
Kwa hivyo unashindwa kukutana na lile lengo la ule mjengo ama utaratibu.
A church like this one, if you don't agree, huh?
Kanisa kama hili, kama hatutakubaliana,
Some are saying this about the pastor, others are saying this, others are saying about that sister, others are saying about that brother. There are conflict that arise in the spirit.
kuna wale wanasema juu ya mchungaji, juu ya kaka, dada yule, kuna malumbano pale.
Therefore, even when we pray together, God, there is not worship now, it's confusion you are putting before God.
Wakati tunaomba itakuwa ni kuchanganyikiwa, tunamchanganya Mungu pale.
And the Bible says God is not the author of confusion.
Na Biblia inasema kwamba Bwana si mwanzilishi wa kuchanganyikiwa.
When we pray as a team, God is not going to hear.
Tunapoomba kama kikundi, Bwana atasikia, kwa sababu hakuna umoja pale, hakuna kusudi pale katika ule utaratibu.
Because there is no unity. There is no purposefulness in that objective. So today, brethren, I want us to discuss as the Lord enables me, the pillars that support and strength in a relationship.
Kwa hivyo siku ya leo ningependa tujadili kama vile Bwana ataniwezesha, vile vizingiti vile ambavyo vinasimamisha na vinatia nguvu uhusiano.
Either a good one or a bad one.
Vinaweza kuwa vizuri,
Relationship can be bad,
uhusiano unaweza kuwa mzuri ama unaweza kuwa mzuri.
they can be good. The pillars I'm going to support to discuss with you here.
Uhusiano unaweza kuwa mbaya au mzuri,
Even witch doctors can use it and succeed in their work.
na yale mambo ambayo nitajadili, tutaongea hapa, hata warogi wanaweza kutumia na wafaulu, hata wezi wanaweza kutumia zile waweze kufaulu katika kazi yao.
Even thieves, they can use the same and succeed in their work. So these are principles.
Kwa hivyo hizi ni kanuni,
They don't only work for people who are born again.
hazifanyi tu kwa watu ambao wameokoka peke yake, hata kwa wale wenye dhambi.
They even work for sinners. Maybe the reason why you find people are not even going to the church. They are very good family, they enjoy their family, they are doing whatever they are doing, and they don't go to the church.
Ndio unaona kuna watu wazuri hawaendi kanisani, lakini wako na jamii nzuri,
They agree, husband and wife after work, we go to the bar and take each one of us five. They agree.
wanakubaliana, tukitoka kazini tunaenda pale baa tunakunywa.
Their businesses are going well, their children are in school.
Biashara zao zinaenda vizuri, watoto wao wako shule, wanakubaliana.
They agree. Now, if the worldly people can use principles to succeed, to do wickedness, and even to destroy the work of God, what about God, who is the source of knowledge?
Kama watu wa dunia wanaweza kutumia zile kanuni kuweza kufaulu, kuweza kufanya mambo maovu na hata kuharibu kazi ya Mungu. Je, Mungu ambaye ni mwanzilishi wa hekima na busara?
Hallelujah. Number one, the first pillar in any structure, in any relationship, there must be trust.
Haleluya. Jambo la kwanza, kile kizingiti, kizingiti cha kwanza katika uhusiano wowote lazima kuwe na kuaminika,
There must be.
lazima pawe na
It's a very strong pillar.
ni kizingiti ambacho ni cha nguvu sana.
Trust means I am having faith in you.
Kuaminiana inamaanisha niko na imani nawe.
These are the reasons why. These are the reasons why.
Ndiyo sababu Wakati ambapo tunaomba, tunasema, "Bwana, nakuamini, niko na imani ndani yako.
When we are we say, "God, I trust you. I have faith in you. Whatever I have asked you to do,
Kile ambacho nimekuuliza unifanyie, sitaweza kutia shaka, nitaweza kukuamini."
I am not going to doubt. I am trust." Young people,
Vijana,
when you get a brother or a sister to get married to you, when the time comes,
wakati ukifika na upate ndugu ambaye anataka kukuoa,
you must build your trust
lazima ujenge kuaminika kwako kabla uingie katika ndoa.
before you get into the marriage. Show that man your trust.
Kwa hivyo uonyeshe huyo mtu kuaminiana,
Show that young lady your trust.
uonyeshe yule mdada kwamba unamwamini.
Trust means I have faith in you.
Kuamini inamaanisha kwamba niko na imani nawe.
Hallelujah.
Haleluya!
Now, when you do that, trust, there is understanding of one another.
Ukifanya hivyo, kuamini, kuna kuelewa mmoja na mwingine
Either
kwa njia katika mambo ya Mungu ama katika mambo ya ulimwengu.
in the things of God or in the things of the world. These are the reasons why you find the church is not growing the way it's supposed to grow, because even us, sometimes we don't agree.
Ndiyo sababu unaona kanisa halikui vile linafaa kukua, kwa sababu hata sisi tulio ndani hatukubaliani.
So this one goes together with obedience.
Kwa hivyo hili jambo kuaminiana linaenda pamoja na utiifu.
That person you trust.
Huyu mtu ambaye unaamini,
Another ingredient along with trust is obedience.
kigezo kingine pamoja na kuaminiana ni utiifu.
You cannot tell God, "God, I trust you," and you don't obey on the other hand to pay tithes.
Hauwezi kumwambia Bwana, "Bwana, ninakuamini," na uweze kumtii kwa njia nyingine ili uweze kulipa zaka.
You cannot tell God, "God, I trust you," and on the other side, you don't love your wife
Huwezi kumwambia Bwana, "Bwana, ninakuamini," na kwa njia ile nyingine haupendi mke wako
or submit your husband.
ama uweze kutii yule bwana yako.
Trust is not selective.
Lile neno kutii halibagui.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, the second pillar. I want to be very fast.
Ile nyingine ya pili ni heshima.
Respect. We respect people, number one, because of their position.
Tunaheshimu watu, jambo la kwanza, kwa sababu ya vyeo vyao.
There are people today I respect because of their academic achievement.
Kuna watu siku ya leo ninaheshimu kwa sababu ya kile ambacho walipata katika masomo yao.
There are preachers today I respect because of their position in the kingdom of God.
Kuna wahubiri siku ya leo ninaheshimu kwa sababu ya vyeo vyao katika ufalme.
They are rich men.
Kuna watu matajiri siku ya leo ambao ninaheshimu, sio kwa sababu wameokoka, lakini kwa sababu wamefanya kazi ili wawe matajiri.
I respect. Not they are born again, but they have worked to become rich. Respect.
Heshima.
People, both spiritual authority,
Mambo ama tuseme katika mamlaka ya kiroho, katika mambo ya kijamii,
social authority, husband, wife, children.
mume na mke, watoto.
Their children I respect because they are obedient to their father and their mother.
Kuna watoto ambao ninaheshimu kwa sababu wao wanatii baba yao na mama yao na wanafanya bidii katika shule.
And they are very hardworking in school. I respect. So any pillar, any structure, there must be respect.
Kwa hivyo hicho ni kizingiti. Kwa hivyo katika huu mjengo lazima pawe na heshima.
Even in the church, you cannot say you respect me
Hata kanisa hauwezi kusema unaniheshimu
if you interact with me the way you interact with your peers.
kama tunashirikiana vile unashirikiana na watu wa rika lako.
There is a position Pastor Baraka carries here.
Kuna eneo ambalo cheo ambacho Pastor Baraka anabeba hapa,
You cannot just afford to jump into the pastor's car the way you want.
hauwezi kuingia kwa gari ya pastor vile unataka.
Hello?
Hello.
There is respect.
Kuna heshima.
You can't get into your father's bed and sleep.
Hauwezi kuingia pale kwa kitanda cha baba yako ulale pale.
Freedom. You can't do it. You cannot.
Huwezi.
Why? And it is a bed.
Ni kwa nini ni kitanda?
Respect.
Ni heshima.
And if you break that, it means something else.
Na kama utavunja hiyo sheria, basi patakuwa na jambo lingine.
There are things that when you know God, they naturally come on your way.
Kuna vitu ambavyo ukimjua Mungu vinakuja tu kwa kawaida.
When small children are growing, boys and girls,
Wakati ambapo watoto wadogo wanakuwa, wasichana na wavulana
they jump to their father in the same level.
wanarukia baba yao tu kiwango kimoja.
When the girls start growing, they keep distance.
Wasichana wanapoanza kukua wanaendelea kupeana nafasi, Sio kwa sababu unachukia baba yako, ni kwa sababu ya heshima.
Not that they hate Father. It is respect. Even the sons.
Hata wale wana.
Like today I realize my son is
Na nimekuja kugundua kwamba kijana yangu siku hizi ana,
it is respect. But the other day was jumping over huku huku. Sasa.
lakini wakati mwingine akiwa mdogo alikuwa anaruka kila mahali.
Respect.
Ni heshima.
But when you are calling pastors with your phone, there are ones you can't use.
Na hata wakati unapigia mchungaji wako simu, kuna mambo huwezi kutamka.
Even when you are talking to your mother, okay?
Hata unapomzungumzia mama yako,
Even if she promised something and failed to do,
hata kama alikuahidi kitu na hakutenda, kuna vile haufai ama huwezi kumzungumzia mama yako, kwa sababu anabeba nguvu za kuharibu maisha yako.
there is a way you can't talk to your mother. Because she carries power to destroy you or to make you. Hello?
Halo?
Jesus our Lord promised us He is coming soon.
Yesu Bwana yetu aliweza kutuahidi ya kwamba anakuja upesi.
Those who teach language like my wife here.
Wale ambao wanafundisha lugha kama mke wangu, soon inamaanisha upesi, mpwe.
Soon is like coming immediately. But our Lord has spent 2,000 years.
Lakini Bwana wetu amekaa amekawia miaka 2000 imepita, na hiyo haimaanishi kwamba hatakuja.
That one does not mean he's not coming. Maybe it is we who don't understand the soon he was talking about.
Ni labda ni sisi hatuelewi ule upesi alizungumzia na kuja.
Hello? You cannot say you respect the pastor.
Hello. Huwezi kusema unamheshimu mchungaji,
But the pastor said we are starting our service at 10 and you are coming at 11.
lakini mchungaji akisema kwamba tunaanza ibada yetu saa 4, wewe unakuja saa 5.
One day Jesus asked, if you cannot love your brother you see,
Wakati mmoja Yesu akauliza, kama hauwezi kumpenda kaka yako ambaye unaona,
how will you love Jesus you don't see with your eyes?
je, ni vipi utaweza kumpenda Yesu ambaye haumuoni kwa macho?
Respect.
Heshima. Heshima.
The way I approach our reverend,
Vile ninaenda kwa reverend,
I told you the other day he has summoned us.
niliwaambia siku nyingine alikuwa ametuita.
He wanted to know how after Corona we are faring.
Alikuwa anataka kujua vile tunaendelea baada ya corona.
Ambia mzee, we are ready.
Kumwambia tuko tayari.
He wanted to see us on Wednesday, kamwambia unaweza kubali tu kwa sababu ni siku ya maombi, tukutane the following day.
Alikuwa twalikuwa na Jumatano na mwira mtu imaromba tuona ndugu baba.
Ambia okay sir. It's okay. And within 3 hours kulikuwa na guidance
Na katika masaa 4 kulikuwa na ule ushauri wa kuelekezwa.
baada ya kununulia sisi kakuku.
Tumekula kakuku saa hiyo.
Kuna kichapo.
Kuna kiboko,
Because sometimes I feel like, can I leave? But I can't.
lakini singeweza kuondoka.
Have you ever, umewahi kufika hapo wakati umeitwa na authority unasikia, can I leave him? Yaani utoke tu, you walk out of him. There are people who walk out of their authority.
Ukauria kumare kinya kwi mucemanio jukana nate.
Have you ever felt that?
Umewahi
Kulikuwa na rebuke, kulikuwa na correction, kulikuwa na guidance,
kulikuwa na kukemewa, kurekebishwa, kulikuwa na kuonyeshwa mwelekeo, na kulikuwa pia na kuvuviwa ama kutiwa maneno mazuri.
kulikuwa na inspiration. It's an authority. And sasa hata siongeangi. Hata nikisikia kuongea niweza nipatie nafasi.
Negita leo nyante kwaria inyaka iwa kwaria igita jaribu ntiaragia no ngaga mpakanya heshima.
Siongei. Respect. Some of us don't enjoy even our families because we don't respect the authority.
Wengine wetu hawafurahii jamii zao kwa sababu hawana heshima pale.
Muriungi hata kama baba yako anakula pombe anakuja usiku akisema hapa ni kwa nani? Hey. Hey.
Nyokethirwa bagwa nyunya nchobi akeza akiuragia aja ikwau.
Toka umwambie ndandi hapa ni kwako.
Uma mwire baba aja iwaku.
Hapo ni kwako ndandi. Leo uko na furaha, hapa ni kwako.
Umwire aja iwaku utakunywa.
Anaambia baba usiletange ulevi hapa. You cannot preach to your father. You can't rebuke your father.
Ukamwira na ndicho biu tuleta ira rionthe tigana kunywa.
The best rebuke you can do to your father is to buy him a suit.
Ile kukemea baba yako unaweza kufanya mzuri kabisa ni umnunulie suti ama umnunulie kiatu.
You go and buy a shoe for your family. It's that way you are rebuking your father.
Wakati huo unakemea baba yako.
You can't go and tell your father, I am a man of God, I kneel down here, I want to pray. You can't do that.
Huwezi kuambia baba yako mimi ni muumini na unafaa kupiga magoti nikuombee.
Unaona wahubiri wengine hawaelewi, naleta mhubiri hapa, alafu ananiambia piga magoti. Yaani
Ndeta mutumiri aja ambire turia maru nkurombere.
it doesn't work in the kingdom of God.
Haifanye namna hivyo.
Of course it is atulia.
Nteturia tengaturia ya kirundu kana.
Maana hata ya kirundu, maana haelewi kile anasema.
Kwa sababu hajui kile anasema.
Number 3, the third pillar.
Kizingiti cha tatu,
Understanding.
weza kuelewa.
Huh? Understanding.
Kuwa na kuelewa.
One of the things that have been challenging me is this issue of understanding.
Jambo ambalo limekuwa likinitia changamoto ni jambo la kuelewa, kuwa na maarifa.
Do I understand God?
Je, mimi ninamwelewa Bwana?
Do I understand Kiremi?
Je, mimi ninamwelewa Kiremi?
Because unless I understand Kiremi,
Kwa sababu isipokuwa nimwelewe Kiremi, itakuwa ngumu sana kuhusiana naye,
it will be very hard for me to relate with him. And it is not the responsibility of Kiremi
na sio wajibu wa Kiremi kuweza kunielewa.
to understand me. First, as a pastor, I must understand.
Kwanza kama mchungaji, lazima kwanza nimwelewe.
What things can I talk to him as a young man?
Ni mambo gani ambayo naweza kumzungumzia kama kijana?
I don't want to understand Kiremi in my own way.
Sitaki kumwelewa Kiremi kwa njia zangu.
Nataka ku understand Kiremi in his own way.
Ninataka kuelewa Kiremi kwa njia zake.
How does Getuma want people to understand him?
Ni vipi Getuma anataka watu wamuelewe, sio kivyangu.
Not in my own way. The reasons why we conflict with the people
Sababu ambayo tunakuwa na mikwaruzano na watu
is because we want to understand them in our own way.
ni kwa sababu tunataka kuwaelewa kwa njia zetu.
We want them to dress the way we want so that we can appreciate them.
Tunataka wao wavae vile tunataka ili tuweze kuwafurahia, lakini hata wao wako na njia zao, unahisi ni vyema kuweza kuvaa.
But they also have their own way. They feel it is good to dress. So unless they understand his way, it will be very hard to understand one another.
Kwa hivyo isipokuwa nielewe njia zake, itakuwa ngumu sana kuelewana.
Achio, umefika church, leta mafikira huko sasa. Wachana na hiyo umeacha huko nyumbani.
Kuya pande hii, kuya, kuya.
Hallelujah. Are you getting me?
Unanipata?
Let me understand Muriungi the way Muriungi wants me to understand him first.
Wacha niweze kumwelewa Muriungi vile anataka nimwelewe kwanza,
Because if I don't do that, I will never help him.
kwa sababu kama sitafanya hivyo sitaweza kumsaidia.
That's the reasons why when I visit,
Ndiyo sababu nikitembea,
people sometimes they ask me, "Pastor, what do you want to eat?"
nikifika watu wananiuliza, je, ungependa kula nini?
That person want to understand the food I eat. Sindio?
Huyo mtu anataka kuelewa chakula ambacho mimi huwa nakula.
But the others who the pastor, I want you to come and pray for us.
Lakini kuna wengine wananiambia kwamba ningependa uje utuombee.
They don't ask me the food you love to eat.
Hawaniulizi chakula ni gani,
So they cook the food which is the best in their own way.
kwa sababu wanapika chakula ambacho ni chakula bora zaidi kwa njia zao,
And maybe their food their own way
na wanapotengeneza chakula kwa njia zao labda si kizuri kwangu, sitaweza kulalamika.
is not good to me. I don't complain. Maybe also the food I love, maybe when I tell them what I eat, they even laugh.
Labda hata ninapowaambia ni nini nakula wanacheka.
Most of them, when I tell them prepare githeri, don't make a lot of colors. Hey, sasa pastor hakuna githeri ambayo imeboil tu.
Ibamambela ndija muthere bakaigara.
That is my own way.
Njia yangu hiyo
Ili tusije kufika pahali tunasema Josephine tunakwasana. Unajua wakati watu wanakwasana kwa sababu
kutiga kinyanto akwirana nukunkwaza
waelewani, they don't understand each other.
batikuelewana.
One of the reasons why people don't go to the church early, they don't give what God said to give, is because they don't understand God in His own way.
Sababu moja watu hawaendi kanisani mapema na wapeani kile ambacho Bwana anasema tupeane, kwa sababu hawaelewi.
They say God will understand. Who told them?
Wanasema Mungu ataelewa.
Who told them that God has understanding?
Ni nani aliwaambia kwamba Mungu anaelewa?
God does not carry a mind.
Mungu hana mafikra, Mungu haelewi.
God doesn't understand. There is only human being who are supposed to understand.
Ni wanadamu peke yake wanafaa kuelewa.
You cannot count God in terms of understanding.
Hauwezi kumpangia Bwana kwa njia ya kuelewa.
He has given his counsel the way he wants us to understand it.
Yeye ametoa ushauri wake vile vile anataka tumwelewe.
And don't preach the message that I want to preach
Na mimi huwa sihubiri ujumbe ambao nataka ili uweze kunipenda mimi.
so that you may love Pastor Muthiora. You better hate Pastor Muthiora, but do a message that God wants me to do it.
Afadhali unichukie, lakini nifanye ujumbe ambao Mungu anataka mimi nifanye.
Understanding.
Kuelewa.
How do the other person want to be treated?
Je, yule mtu mwingine anataka umshughulikie vipi?
What is his or her perception of things?
Je, vile anachukua mambo, anachukua mambo vipi?
How does that person take things?
Huyo mtu anachukua mambo vipi?
It is called understanding.
Inaitwa kuelewa.
Number 4, communication.
Jambo la nne ni mawasiliano.
I'm talking about pillars
Nazungumzia vizingiti ambavyo vinatia nguvu kila mjengo.
that strengthens any structure, either a church, either a family, either a school, either a group of thieves
Inaweza kuwa ni kanisa, inaweza kuwa ni jamii, inaweza kuwa ni shule, inaweza kuwa ni kikundi cha wezi.
that they can put in and achieve their destiny or their goals.
Wanaweza kuweka waweze kuwafikia hatima zao ama malengo yao.
How do you understand the one communication?
Je, unaelewa neno kuwasiliana vipi?
This is one of the pillars
Hii ni mojawapo ya vizingiti
that people don't understand.
ambavyo watu hawaelewi.
Our people say the way you communicated was not right.
Mbigitwanzo bakiuoya waririe utapugi.
Huh? You are doing something good, but the way you put it,
Ulikuwa unafanya kitu kizuri, lakini vile ulieleza
it did not meet the positive effect you wanted.
haikuleta yale mambo mazuri ambayo ulikuwa unataka.
It meant it was treated negatively.
Ilikuwa ilieleweka kwa njia ambayo ni hasi.
So we are going to see what communication is and what to communicate at what particular time,
Kwa hivyo tunaona mawasiliano ni nini na ni nini utawasiliana ama utaweza kuzungumza wakati fulani ili uweze kueleweka,
so that you can be understood. Because understanding and communication, these pillars is as if they are sisters.
kwa sababu kuelewa na pia kuwasiliana ni kama vinaenda pamoja, hauwezi kutenganisha.
You cannot separate them. If one lacks from the other,
Kama moja imetoka kwa nyingine, ile nyingine haiwezi kufikia malengo yake.
the other one cannot meet his objective. Hallelujah.
Haleluya.
Communication is not just passing feelings.
Mawasiliano si kupeana ama kupitisha hisia tu,
Communication is not just passing words
na mawasiliano si kuropoka maneno tu ama kutoa ujumbe
or passing information or putting up your sentiment.
ama kuweza kueleza hisia zako.
That is not communication.
Huko si, hayo si mawasiliano.
Hallelujah.
Haleluya.
What do you consider when you want to speak?
Kwa nini unafikiria kwa wakati ambapo unataka kuzungumza?
What do you consider in communication?
Ni nini ambacho unafikiria wakati unawasiliana?
Number one, the source.
Jambo la kwanza, chanzo
The source. Who is talking?
ni nani anazungumza?
Who is talking?
Ni nani anaongea?
For example,
Kwa mfano,
if a mathematics teacher
kama mwalimu wa hesabu, kama mwana wetu hapa Mutinda anakuja kanisani
like our son here Mutinda comes in the church and is given an opportunity
na amepewa fursa
to teach on animal health.
aweze kufundisha mambo ya afya ya wanyama.
He's a mathematics teacher.
Yeye ni mwalimu wa hesabu,
And then there is another member of the church who has done veterinary,
na kuna mshirika mwingine wa kanisa amefanya mambo ya mifugo,
but because of his bad relationship with the pastor,
lakini kwa sababu ya uhusiano wake mbaya na mchungaji, na mchungaji si mjinga, ampatii nafasi kufundisha washirika kanisa
and the pastor is also foolish, he doesn't give him or her teach members of the church on how to take care of a goat or a cow.
vile wanaweza kushughulikia ng'ombe wao na mbuzi wao.
Now, do you think Mutinda is going to communicate with us to understand about animal health?
Unafikiri Mutinda ataweza kuwasiliana nasi tuweze kuelewa vile wanyama wanafaa kuwa na afya?
He cannot.
Hawezi,
Unless he tells us when the goat gives birth to one goat, the next one will be two. That is mathematics.
isipokuwa tuambie kihesabu, mbuzi akizaa kambuzi kamoja zimekuwa mbili.
You don't tell us how zinazaana.
Hata tuambie afya yake ni gani.
So for example, when a child is talking,
Kwa mfano, wakati mtoto anazungumza na wakati kijana anazungumza na wakati ambapo mtu mzima anazungumza, hivi vyote ama ni vyanzo vya ujumbe.
and when a youth is talking, and when an adult is passing, talking, those are all sources of information. So, if it is something to do with animal health, it is the veterinary doctor who has the authority to talk to us.
Na kwa hivyo kama ni mambo ya afya ya wanyama, ni yule daktari wa mifugo ambaye ako na mamlaka ya kuzungumzia mambo hayo,
And we can believe his word.
na tunaweza kumwamini
Because he has been trained on that area of profession.
kwa sababu amefundishwa katika eneo hilo lile la kitaaluma.
So number one, you consider who is talking.
Kwa hivyo jambo la kwanza, unafikiria ama unaangalia ni nani anazungumza.
In this region in Meru, I used to hear how people say, if a small boy insults me,
Katika eneo hili la Meru nilikuwa na kusikia watu wakisema kama mvulana mdogo amenitusi sitaweza kugeuka, lakini mtu mzima akinitusi nitaweza kumpeleka umbali aweze kueleza kwa nini anitusi.
I'm not going to stand. But if an adult insults me, I will take him to a distance to explain why he is insulting me. Maybe this boy doesn't even understand what the meaning say means.
Labda huyu kijana mdogo hata haelewi, ajui hilo neno linamaanisha nini.
Huh? Parents tell me sometimes,
Wakati wazazi walikuwa wananiambia, wakati mwingine huwa wananiambia
the young man has gone to nursery school.
yule kijana ako nasari pale,
He has just under one doggy.
amesikia neno kama dogi,
Anakuja anambia mama, mama, wewe ni doggy.
anaambia mama yake wewe dogi.
That's like the mother doesn't understand.
Hata mama haelewi, hata yule mvulana mdogo haelewi ni nini, unakanyaga yule mtoto.
Even this boy doesn't even know that dog is. So you kick this boy out. But if I'm a boy that knows doggy
Lakini kama ni mvulana mwenye anajua dogi ni nini, akuja ambie baba, wewe ni mbwa.
and comes and tells his father, you're a dog, that will be a serious matter.
Hayo mambo ni makubwa sana.
Number two, the target.
Jambo la pili, lile lengo, Unazungumzia kina nani?
Who are you speaking Who are you communicating to?
Unawasiliana kwa kina nani?
Huh? The way I talk with other men
Vile nazungumzia wanaume
is not the way I talk to the principal where my wife works.
sio vile nawazungumzia principal pale mwanaume wa kazi.
The person you are passing this information, you must consider before you talk.
Yule ambaye unapitishia ule ujumbe lazima ufikirie kabla uzungumze.
You must think.
Lazima ufikirie.
Hello? The person that is receiving the message
Yule mchungaji ambaye anatoa ujumbe anaitwa chanzo.
is called the source. Number three, when you are communicating, what is the position that that man holds
Jambo la tatu, je, huyo mtu ako na cheo gani katika jumuiya?
in the society? For example, the way I talk to any man in the village is not the way I talk to the chief area.
Kwa mfano, vile nazungumzia mtu yeyote pale katika kijiji, sio vile huwa anazungumzia chifu
Ama the area man or area woman.
ama yule Saberia, eneo cheo ambacho akonacho lazima tufikirie wakati tunazungumza
The position he carries, we must consider when we are talking to them. Their social, their spiritual positions.
katika tu, lazima tuangalie mambo yao ya kiroho na pia mambo ya kidunia.
I want to give you a good example.
Ningependa kuwapatia mfano.
David, the king of Israel,
Daudi mfalme wa Israeli
he had arranged for a man to die.
alikuwa amepanga mtu afe,
One of his faithful soldiers,
yule ambaye alikuwa askari wake mwaminifu, ili aweze kuchukua mke wake baada ya kuzini naye.
so that he may take his wife after sinning with his wife. Yeah. Daudi ambao tunajua aliyopiga Goliath chini,
Daudi uria twije ure uragire Goliathu aretania mwathani siku imwe
aliyotembea na Mungu, siku moja akakosa kutii Mungu.
arega kwathikira Murungu nuntu kwerekana atiri igita
Maana ilikuwa inasemekana katika hizo majira wafalme huenda vitani.
riu anene babwirite kwithirwa baindwene
Mke wa soja yake
mwekorwo askari we
alikuwa anaenda kuogelea pale karibu na State House,
etete kuthamba akuĩ na nyũmba munene nontu
maana anajua Daudi hayuko State House, ako wapi?
naije Daudi atiku endwene.
Ako vitani. David felt a command from God.
Daudi akashindwa kutii amri kutoka kwa Bwana.
He said, today I'm so tired, I'm not going to the Bible study. Wacha tu ni relax.
Arauga nawe nteta Bible study tia mburauruke
Furthermore, kwanza hata atatuma kwa simu, tutasoma tu kwa simu.
nontu inyaga atuma WhatsApp.
David was relaxing.
Daudi alikuwa tu anapumzika.
The wife of our sister wanted to bathe.
Yule dada yetu akaenda kuoga.
David, when kings are in the palace, they look out and enjoy.
Unajua wafalme wakiwa pale katika ikulu wanatazama pale nje wanafurahi.
And they kings love rivers.
Wafalme wanapenda mito.
Oh, tunaona hata State House kuna maji.
Ndio unaona pale kwenye status na wale nyumba ya president kwa inaroje.
Tunaona kwa maji. What is he see? A naked woman.
Akaona mke akiwa uchi.
Now, because he failed, God is not going to give him power to overcome that sin.
Kwa sababu alikataa kutii kwanza, Mungu anampatia nguvu za kuweza kushinda ule uovu.
At the end of the day, he sinned. At the end of the day, he sinned with his faithful soldier, Uriah. Na akapanga, akaambia another soldier, Joab, make sure umeweka yule askari wangu mstari wa kwanza.
Arabanga arera askari ungi hakikisha uweka mu askari huo kwa uraini mbele.
Unajua every soldier is a position he is in the battle.
Kila askari anakuaga na eneo lake katika vita.
There are those who are in the front line, there are those who are backing.
Kuna wale wako laini ya kwanza, kuna wale ambao wako nyuma.
So Joab was a backer of the war.
Kwa hivyo kwa huyu Joabu na yeye leo nyuma, Daudi ara chenchi ara abanga
So David changes his position, and Uriah is not used to this one.
Uria naye ataije manzo jao yo kana mbere.
But because the king has said, he obeyed, he went, and he was killed.
Lakini kwa sababu mfalme amesema atatii, akaenda mbele akauawa.
Nabii wa Mungu anaitwa Nathan.
Irodio mwana nitawa Nathan,
Mungu akamwambia,
Murungu aramwira munene akuthithia meia ita ndio kutuma.
mfalme ametenda dhambi. Enda nimekutuma. Do you think God told Nathan what to speak?
Unafikiria Mungu alimwambia Nathani kile ambacho atazungumza?
The prophet
Yule
did not own forces.
nabii hakuwa na zile nguvu.
Prophet don't have physical forces.
Yule nabii hakuwa ana ama manabii hawakuwaki na zile nguvu za kuonekana.
Yaani wakuangi na jeshi.
Hawana majeshi ya kuonekana.
Lakini wafalme, the president, they are the commander in chief of the armed forces.
Ende anene wafalme kana president bo bethera bakiata jeshi.
Majeshi yetu ni malaika. Sisi tunasema hivyo.
Jeshi yetu ni alaika.
So David ako pale, jeshi linalinda pale, nabii anakuja.
Daudi ari
Of course wanajua nabii akiapia,
ibakumenya kiroria keja mbuga kete twi munene kana mwathani akumwira ita ubaririe
pengine ameitwa na mfalme. Ama Mungu amemwambia kuja azungumzie mfalme. Akaenda kwa Daudi.
eta ki Daudi
He had to behave.
Lazima angekuwa wa tabia nzuri.
Hawezi pita pale anamwambia mfalme, nimetumwa na Mungu, wewe umeenda na mke wa mwenyewe, wewe umela. Hiyo atakuwa kabla amalize kulaaniwa, one of the angels will have shot the prophet.
Lazima angekuwa na tabia nzuri ati aende amwambie mfalme, wewe unuramthithirie uju na uju na uju.
Lakini alienda na kastori.
Ende etere akarogono.
Yule mfalme mmoja
Bwana munene umwe
alikuwa na mbuzi wengi na ng'ombe nyingi, na kuna mzee mmoja alikuwa na kakondoo, hata alikuwa analala na kale kakondoo kwa kitanda.
aria ng'ombe inyingi na ng'ondu inyingi, na kwaria mukuru umwe ari na kagondu kamwe na mama nako gitandani, na ntuku imwe witire munene arariungirwa ereta ajukia
Na siku moja kama kawaida, mfalme akatembelewa, akaenda akachukua kakondoo ya yule mzee akachinja.
kagondu karia kamukuru uria wina kamwe arathinja.
Daudi akasema huyu anatakiwa auawe.
Daudi arauga muntu uu abwirite ukuo thai amejihukumu tayari.
He has already condemned himself. Nathani akamwambia, si ni wewe,
Nathani aramwira anga ti uwe urathithirie iuwe.
si ni wewe. You know, when you condemn yourself,
Unapojihukumu
you don't take remorse.
hauna ni kama hauna ile hisia ya kutubu.
So even when I call you the office for collection, kuna njia nakujanga mpaka hata wewe ujue hii maneno pasa na ukasiriki kama unaweza kasirika.
Nyaka witho ofisini twarangia kwi mantu jaria wiga twaragia
Ene kuna njia naweza tumia ukasirike na ukufe, maana jeshi itagonga wewe bunduki.
ende kwenjira mbumba kujokia uthure no ukue no tujeshi ikakurata bunduki.
Are you hearing me? Position of the person you are talking to.
Cheo cha yule mtu ambaye unazungumzia
You must consider that one in communication.
lazima uangalie hayo katika mawasiliano.
Another thing you consider is environment.
Jambo lingine ambalo unaangalia ni mazingira.
Mazingira. There are things you cannot talk to your wife when the children are there.
Kuna kwema ntotiumba kwa mwekuru ana bale yao.
There are things you cannot talk when unbelievers are there.
Kuna mambo huwezi kuzungumza wakati watu hawaamini wako pale.
You must check the environment well
Lazima uangalie mazingira vyema na wale watu wanakuzunguka.
and the people around you. Hata kama unateta, usitete wengine wakisikia.
Nyakethera we mtu okuteta ugateta bantu bakigagua.
Pale. Kama unataka kupatia vijana yangu kamindusi, kandusi tu ya mateta, unajua? Enda bedroom pamoja, weka volume chini. Teta na volume kidogo.
Weke kameme nthi warie.
Biblia inasema be angry but not sin. So nimekuruhusu ukasirike.
Bibilia yuga no uthure indi ukathithia meia.
Mungu anasema nimekuruhusu ukasirike. Kwa sababu gani?
Mwathani riuga ngwitikiritie uthura niki?
Hasira ni kuonyesha kuna kitu ambaye hakitendeki vizuri.
Muthuro ikuonania kwi gintu gitigwita bwega.
Hasira ilikuwa mbaya.
Muthuro jutithuki.
Kwa hivyo usiambie Mungu ondoa hasira kwangu. Hata ondoa, hiyo ni maombi ambayo Mungu hawezi jibu.
Ukera Mwathani umanya muthuro juu kwi maromba Mwathani aticokia.
Unasikia maisha toto. Hata toa hasira iko, lakini akamwambia kasirika.
Muthuro jutita
Lakini usitende dhambi.
indi ugathura lakini ukathithia meia.
Hapana kasirika utoke uvunje TV, radio, piga mateke, masufuria na panga, ng'ombe, ta ta ta.
Indi tuthura TV ukaunanga ikombe na thani
Unashika katoto una sasa imeingia dhambi sasa.
na ndije tuikire meia.
The environment you must consider.
Lazima mazingira yawe pale mazuri.
Number 5, the authenticity of the truth of the message.
Jambo la tano, ukweli wa ujumbe.
How serious is the message?
Je, ule ujumbe uko na hakika gani?
Must it be told?
Lazima isemwe ama uzungumze yale mambo.
Si lazima uzungumze yote unasikia.
To gintu kionthe ubwirite kwaria waigua.
Some things are not even irrelevant to speak.
Mantu jamwe jatatitherwo jaina maana kwaria.
The reason why Jesus said, we are not defiled by the things we eat.
Ndiyo sababu Yesu akasema sisi hatuchafuliwi na yale mambo ambayo tunapokea.
You are talking bad about the other sister,
Unazungumza mambo maovu kuhusu yule dada fulani, yale mambo yanakuharibu.
defiles you. What comes from you is what defiles you.
Kile ambacho kinatoka kwako ndicho kinakuharibu, kinakuchafua.
Now, that message you are talking, can it be proved by two or three witnesses?
Ujumbe ambao unazungumza, je, unaweza kuthibitishwa na watu wawili, mashahidi wawili ama watatu?
As I saw Kiremi
Kama vile niliona Kilemi, nikamwona maeneo fulani.
in some fun areas, can that message you are talking, if you are put in court,
Ule ujumbe ambao unasema
can you bring a witness and say it is true?
unaweza kuleta shahidi aseme ndio nilimuona.
So don't talk anything that comes on your way.
Usizungumze kila kitu kile ambacho kinakuja kwako, usiweze kueleza kila hisia.
Don't express everything. These are the reasons why God has given us self-control.
Ndiyo sababu Bwana ametupatia kujicontrol.
The Bible says in Proverbs 25
Biblia inasema katika Mithali 25 ya mstari wa 28 ya kwamba yule ambaye hawezi kuweza kushughulikia roho yake,
and verses number 28, he who is not able to rule his spirit, yes, it's like A destroyed city
Ni kama mji ulioangamizwa bila ukuta.
without walls. Huh? Those days, the city that was destroyed without walls, the enemy can enter from any direction.
Wakati ule mji ambao haukuwa na kuta, adui angeingia na kila upande.
Don't get annoyed and carry your bag. Nitaenda nyumbani.
Usikasirike alafu unabeba mifuko yako unaenda nyumbani.
You don't even consider the children that are here. You don't consider your friends.
Wewe huoni watoto wako hapa, haufikirii marafiki zako, haufikirii hata mchungaji wako, hata ufikirii jirani yako.
You don't consider your pastor. You don't consider your neighbor. You have just got annoyed with your wife.
Umekasirika tu na mke wako, na unaambia mke wako, mimi siingii katika hii nyumba tena.
And you're telling your wife, "I am not coming to this house again." Wacha na hasira hapana mzuri.
Hasira si nzuri.
Control your born again.
Weza kuzuia hasira yako.
One of the greatest fruits of the Holy Spirit is self-control.
Mojawapo ya tunda kuu la Roho Mtakatifu ni kujizuia.
Don't just do permanent issues because of a temporal problem.
Usifanye mambo ya kudumu kwa sababu ya jambo ambalo linapita tu.
Young men, women in the university.
Wana vijana
Because they have been thrown by house girl, I mean by a girl.
wametupwa na msichana,
They forget they are running to be doctors.
wanasahau kwamba wanasoma huwa madaktari.
They take a rope and kill themselves.
Unachukua kamba unajitundika pale.
The other day we saw in the referral hospital
Tukaona pale hospitalini fulani
a boy killing a girl with a axe.
mvulana anaua msichana kwa shoka, ni kama alikuwa mwanamke pekee duniani.
As if she was the only woman in the world. You take life, that blood will continue haunting you the rest of your lives.
Unaua mtu, damu ile inakusumbua milele katika maisha yako milele.
Sasa unavunja TV, TV imekukasirisha sasa.
Kwa sababu kuna timu fulani imeshinda.
Hey, the other day on Tuesday, on Wednesday I was sharing.
Jumatano nilikuwa nashiriki, mtu amesoma, ndio.
Jamaa amesoma. Ndio. Nakula pombe, amefutwa, ameajiriwa na TSC mwalimu Meru School. Tumehubiria amekataa.
Tumemhubiria na arere
Anachapa mama, mama akikimbia anashika mtoto, anamwambia kuja ama nivunje. Anavunja mkono yake, mtoto yake anavunja mkono ili mama.
akaura mama mama tukaka kwata mwana akauna njara.
Do you think the heart will allow you to destroy the children of God?
Unafikiri dunia itakuachilia uharibu watoto wa Mungu?
Now I'm talking. He's in the grave.
Nazungumza,
He never lived to see the children bless him.
hangeishi kuona watoto wakimbariki.
Those days, nowadays, somebody getting first honor degree in economics was a learned fellow. Lakini hasira.
Wakati huo mtu kama angekuwa na hicho cheo alikuwa amesoma sana, lakini hasira.
Although at the end of the day he got saved.
Isipokuwa hata kama katika njia aliweza kuokoka,
But he just got saved and died.
lakini aliokoka akafa.
Lessons. Don't talk anything.
Ndugu zangu, tusizungumze mambo tu.
Bible says what you talk must be proved
Biblia inasema kwamba kile ambacho unazungumza lazima kiwe na mashahidi, mashahidi wawili ama watatu.
by two or three witnesses. You can write these numbers.
Unaweza kupata katika Hesabu 35,
Number 35, 30, Deuteronomy 17:6.
30, Kumbukumbu la Torati 17:6.
Number 6. I'm still talking about communication.
6. Jambo la sita, mambo ya kuwasiliana.
The source must be ready for the response and the consequences it bears.
Lazima chanzo kiwe tayari kwa sababu ya kule kujibiwa na matokeo yake.
Maneno unaongea, heri huo umejiweka ngangari ya madhara yake ama uzuri yake.
Mantu yale okwaria withirwe wi tayari nontu bwa mantu jaria jakaumira kana wega bwabyo.
Umewahi kuona mtu analipwa milioni 10 kwa sababu ya kuharibiwa nini? Jina, si ndio?
Urona mtu akiriwa milioni 10 nontu nathukirwe ritwa.
Kwani nyinyi hamsikizangi news? Umesikia mtu amepeleka mwingine kotini.
Mtu araikwa agaikwa kotini,
I have a position in this country.
niko na cheo katika nchi hii, na unaharibu ukisema
And you are destroying it by saying, "I have done what I did not do."
ya kwamba nimefanya kile ambacho sikufanya na kupeleka kotini.
I take you to court. Na court inasema sasa umeharibu hii jina ya mtu, sasa utamvalisha na milioni 10.
Nontu kwinyangia riitwa riu
Sasa hiyo pesa imeenda. Achioki na kuongea ulipi tu kuongea.
ukathambia thikũ ciaku na milioni 10 na ikwaria
Na kama una shamba inaenda ama unafungwa mpaka pesa ipatikane.
munda jugeta kana ukathekwa mwanka mbeca ikoneka.
So you must be ready
Lazima uwe tayari,
for whatever the consequences, the repercussions of what you speak.
lazima uwe tayari kwa yale matokeo yataweza kutokea baada ya kuzungumza kwako.
Kwanza nasemanga yeye hata mtu anipeleke kotini ya mtu niseme nipeleke kotini ya Mungu.
Mbuga kabaine ukaambikia kotini ya mtu nkurukia kumbika kotini ya mwathani.
Maana kotini ya Mungu Anaamua nini? Lakini hapa we can influence the lawyer at least kama ni 10 milioni zikuje tano hapa ni, lakini ya Mungu huwezi punguza kuongeza.
Nontu Mwathani nontu Murungu utiumba kuthithia kwaraniria noe umenya imbi akwenda, lakini muntu no
Umesikia mtu akisema huyo mtu sasa nimemwachilia Mungu, hiyo ni mbaya. Usikubali pastor aachilie wewe Mungu. Do the best.
wetikiria murithi akurekeria Mwathani,
Usikubali baba yako Muriungi akuachilie kwa Mungu.
ugetikiria bau au kangukurekeria ki Mwathani, itakuwa mbaya sana.
It will be very bad for you. Hallelujah. So when you are talking, you must consider the impact of whatever you are talking.
Haleluya. Wakati unazungumza basi lazima ufikirie yale ama uzito wa vile vitu unazungumza.
So I speak to you, brethren.
Kwa hivyo nawazungumzia kaka zangu,
Control the words. Last and most important thing.
weza kuzuia maneno yako. Jambo la mwisho katika mawasiliano,
In communication, in any structure,
katika kila utaratibu, kila mjengo,
the last important pillar
jambo ama kizingiti cha mwisho muhimu sana, kile ambacho kinafunga vingine vyote ni upendo.
that ties the others is called love. What? Love ties respect.
Upendo unafunga pamoja heshima.
Love ties trust.
Upendo unafunga pamoja kuaminiana.
Love ties understanding.
Upendo unafunga pamoja kuelewa,
Love ties communication.
na pia upendo unafunga pamoja mawasiliano.
Now let me surprise you.
Wacha niwashtue watu wengi, watu wengi hawaelewi
Many people don't understand that word called love.
hilo neno linaitwa upendo.
God amazed me yesterday.
Bwana akanishtua jana,
This is the most misunderstood word
hili ndilo neno ambalo halieleweki sana hapa duniani,
on planet Earth. God said, anybody who does not understand me, God,
kwa sababu Mungu anasema kwamba yule anielewi mimi
cannot understand what love is.
hawezi kuelewa upendo ni nini.
People mistake love with lust,
Watu wanaweza kusema upendo wakiwa na tamaa zao, ukiwa na hisia fulani, ukiwa unavutiwa na mambo.
with feeling, with attraction. What they call love to God is lust.
Kile ambacho wanaita upendo kwa Mungu ni kuwa na tamaa, ni kama hisia ama kuvutiwa.
What they call love to God is feelings and attraction. The way men look for women and they think they are loving them, but they are being attracted.
Vile wanaume wanaangalia wanawake wanafikiria wanawapenda, lakini wanavutiwa.
You look for somebody's wife, and you know for sure this is Mrs.
Unaangalia mke wa mtu
Pastor Baraka, but you start loving her.
na unajua huyu ni mke wa Baraka, lakini unaanza kumpenda
And even pray that they may because that you may be married. You know people are funny.
na labda unaomba ndio waweze kutarakiana, uweze kuingilia pale.
But about no dictionary in the world
Haleluya. Hakuna kamusi katika dunia
can give a right meaning of the word love.
ambayo inaweza kutoa maana sawa ya upendo,
Only the Bible. So unless you express what love is from God's perspective,
isipokuwa tuweze kueleza upendo ni nini kulingana na mtazamo wa Mungu,
then you'll never know how to love others.
basi hatutaweza kujua kupenda
How to love nature. How to love nature. There are people, unakuta maua, unakuta kwa mboma ya Same umepandwa maua mazuri, wewe unakanyaga.
vile ambavyo tunaweza kupenda hata mambo ya asili.
You are no.
Ugeeta ukethira kwa sami kwanditwo mawata mathongi uwe kwa kinyana,
Unakuta kaumbwa kake unagonga.
ukethira wewe ukaringa suti, huwezi kuelewa upendo nini.
Because you don't understand what love is. Huh? Unakuta mtu ameanguka na gari, unatoa wallet yake, unamalizia tu pesa tulibaki.
Ukethira mtu awite ngari kana pikipiki ukajokia kawale yale ukamatokatu,
Why? Because you don't understand what love is.
kwa sababu hauelewi upendo nini.
You know, one time I was reading the Bible.
Nilikuwa nasoma Biblia wakati mmoja, nauragia Yesu
Na nauliza Yesu, how can you tell me even to love my enemies
nati aumba kumbira mpende nyandu bakwa na ndithiria andu bakwa mantu mega.
and do good to my enemies? It was very hard.
Ilikuwa ngumu sana,
But when I came to understand what love is,
lakini nilipoelewa upendo ni nini, mimi sioni yakiwa mambo magumu.
I don't find it very hard. Hello? When those people went and stole things from my car,
Halo, hata wale waliweza kwenda kuiba sehemu za gari yangu pale.
I was praying that company said God has forgiven them.
Nilikuwa naomba katika hiyo compound, nilikuwa nawasema nimewasamehe.
So chief ananiambia wewe utapeleka wao wapeleke kotini, maana tunajua tuwashike kwanza, wakienda kotini wasamehe kule, waambie nimewasamehe hata sasa.
Chifu ananiambia tukabagwata tubaikie kotini ubarekere na au ndabera nkubarekere na mantu jao ijarugurite inya murango jungi jwa kuona ngari jokwekari.
Na hiyo kitu imefungua mlango kupata gari nyingine. Hallelujah. If you don't understand the love of God.
Haleluya. Kama utaweza kuelewa upendo wa Bwana, jambo la kwanza,
Number one, love does not seek Of its own,
Upendo haujionei,
but it is seek of others.
huwa unatafuta kwa ajili ya wengine.
When you are loving somebody, you don't put expectation.
Wakati ambapo unapenda mtu hauweki matarajio werejeo
And if you do this, I'll continue loving you. If you don't do it,
ati ndetero kathithia ujo ngakwenda nguruki.
when God loved us, what expectation did God put?
Wakati Bwana alitupenda, ni matarajio gani aliweza kuweka pale?
Did you consult us that I'm going to give you a son that I may love you?
Je, aliweza kutuzungumzia kwanza akatuambia nitatoa mwanangu apokee?
Why am I saying this?
Ni kwa nini nasema hivyo?
If you put expectation and your expectations are not met,
Ukiweka matarajio pale na matarajio yako hayafikiwi, basi kutakuwa na shida.
then there will be a conflict. Hello? I don't expect when I go, my dear wife to have cooked this and this. I have no expectation.
Sitarajii wakati mke wangu nimeenda pale awe amepika hivi na hivi
And it should be cooked this.
na lazima ipikwe hivi.
I have no expectation. Sometimes you ask me, dear, what do you feel like eating? Okay. That is what.
Sina matarajio, hata kama wakati mwingine anaweza kuniuliza leo, mpenzi, unataka kula nini?
Where there is love,
Pale ambapo pana upendo hakuna matarajio.
there are no expectations. If God put expectations on us,
Kama Bwana aliweka matarajio kwetu, hakuna mmoja wetu angeweza kufurahia upendo wa Bwana kweli.
nobody of us will enjoy the love of God. Kweli ama uongo? But he loved us.
Lakini alitupenda vile tulivyokuwa.
The way we were. Some of us were noble.
Wengine walikuwa
Some of us were just like, when others are crying, unasikia vizuri.
wakati mwingine, wale wengine wetu walikuwa wakati tunalia ndio tunahisi vyema, kama wale vijana wa form 2
Like boys in Form 2. When they are sitting on a Form 1 and a Form 1 is crying.
wakiwa wanakalia yule form 1 analia, ndio wana feel poa.
Huh? This is there is no bullying. This is there is no bullying.
Siku hizi hakuna kule kuteswa.
The guy comes and wakes you.
Jamaa anakuja na kuamsha
Leo amesoma mpaka saa 6, saa 5 usiku.
athomere mwanka thaa 6
Form 1 wanaruhusiwa kwenda kulala mapema.
form 1 sibarekairwe kumama mapema akeja akwira
Anakuja anakuambia, kijana, nataka uniimbie lullaby nipate usingizi.
akwira ndenda umbinira karwimbo gatoro mama akwa rwimbo ukaina
Na anakupatia kawimbo. Unaimba, unaimba ukirudia, unaona mzee amelala.
ukaina ugicokaga ukona kumama
Sasa unaanza kufunika hawa. Oh, unaenda wapi? Sijalala. Unaanza kuimba tena.
ugitwo gwitite akuria nawitite.
He doesn't understand he's a young man who needs to sleep.
I knew huyu ni kijana mdogo anafaa kuwa amelala.
Kumbushe pasta, hiyo haturuhusu siku hizi.
Huh? Mwalimu anasema, nasema siku zetu.
Hapana.
Siku zetu
Igita letu
ilikuwa inafanya hata principal anakubali. Na form one must be monitored. Anasema hata wewe ukinunua kuku mgeni mlete kwako, si anapigwa na mtu wengine. Some principals were just supporting this.
kuna wa principals ambao walikuwa wanaruhusu mambo hayo.
But I thank God today.
Nashukuru Bwana kwa sababu siku za leo.
So love always puts a subtraction.
Kwa hivyo upendo unatoa huwa
It's always giving without expecting back.
ni kutoa bila kutarajia, na huu ndio upendo wa Mungu.
This is the love of God the Bible speaks about.
Biblia inazungumzia Wakristo wengi siku za leo hawapendi Yesu.
Many Christians today, they don't love Jesus. They love Jesus because of the blessing Jesus carried.
Wanapenda Yesu kwa sababu ya baraka ambazo wanabeba, ama labda wanaogopa mapepo, ama hata wanaogopa wakiaga wataenda kuzimuni.
Or maybe they fear demons. Or maybe they fear when they die, they will go to hell. They have no passion for Jesus.
Hawana mori kwa sababu ya Yesu.
When it rains, they can choose to go to the church or not.
Inaponyesha wanaweza kusema leo siendi church.
They can choose when to love God or not.
Wanaweza kuchagua kupenda Bwana ama wasimpende.
They can choose when to obey God or not.
Wanaweza kuchagua wakati wa kutii Bwana.
I have heard people say, God, I've loved you for many years.
Nimesikia watu wakisema, Bwana, nimekupenda kwa miaka mingi, lakini haujanibariki, mimi nitarudi nyuma.
You have not blessed me. I am going to backslide. My friend, love does not expect.
Rafiki yangu, upendo hautarajii.
It always gives.
Huo upendo huo unatoa.
So when God seems not to answer or to meet their needs
Wakati Mungu ni kama hajibu maombi ama matarajio yao, uhusiano unakufa.
or their expectations, the relationship dies. Jesus, there's a question that challenged me.
Kuna swali ambalo ni changamoto.
Jesus is asking Simon, or Peter Simon, the son of Jonas, Jonas, in John 21, verse 15 to 17, do you love me?
Yesu anamuuliza Simoni Petro, anamuuliza Simoni, Yohana 21 mstari wa 15 17, je, Petro unanipenda?
The first time.
Jambo la swali la kwanza.
Yes, Jesus, I love you. Second time, Jesus, do you love me?
Petro akasema ndio nakupenda. Yesu akamuuliza tena unanipenda?
And he repeats the same. The third time,
Akarudia vile ndio nakupenda. Jambo mara ya tatu
Simon responded and said to Jesus, Lord, thou knowest.
Simoni akajibu akamwambia Yesu, Bwana, je, si unajua?
Good.
Si unajua mimi nakupenda?
I love you. What was the response of Jesus?
Je, Yesu alijibu vipi?
Feed my sheep.
Weza kulisha kondoo wangu.
In other words, go do service.
Kwa neno lingine, weza kwenda ufanye ibada.
Did Jesus tell Simon Peter, when you go and take care of my sheep, I'll pay you 100 shillings?
Yesu aliweza kumwambia Petero, ukienda ukichunga kondoo wangu nitaweza kupatia shilingi 100.
Therefore, failure to love, to understand what love is,
Kwa hivyo kukosa kupenda, kujua upendo nini,
you make him live a life of suspicion,
utaweza kufanya uishi maisha ambayo hayana kweli, maisha ya kufikiria kukisia, maisha ya kuchukia, na hata kuwa mgonjwa katika hisia, ukiwa umevunjika katika roho yako na unabeba watu na unajitenga na watu kwa sababu ya baraka zako,
a life of imagination, a life of hatred, emotionally sick, broken in your spirit, carrying people, getting isolated from your blessings. And maybe these people that you presume to be your enemies, they are the people God wants to use to bless your life.
na hawa watu ambao unafikiria ni maadui zako, wao ndio watu ambao Mungu anataka kutumia kuweza kubariki maisha yako.
They carry certain grace, but the devil tells you, these are your enemies.
Wanabeba neema fulani, lakini shetani anakuambia hawa ndio maadui zako.
You go pray and asking God, why have you not blessed me?
Uweza kuenda kuomba ukimuuliza Mungu, ni kwa nini unibariki?
And God tells you, that lady called Frida, that you don't greet, I have given her your blessing.
Mungu anakuambia ya kwamba yule mke mama anaitwa Frida, nimempatia baraka yako, kwa hivyo sina baraka yako.
So I don't have your blessing. You live a frustrated life.
Unaishi maisha ya kushushika moyo.
You are faithful to the things of God, but because you don't understand what love is, you don't meet.
Wewe ni mwaminifu katika mambo ya Mungu, lakini kwa sababu hauelewi upendo ni nini, haufikii.
First Corinthians chapter 13.
Wakorintho wa kwanza sura 13.
I'm finishing.
Namaliza.
Though I speak with the tongues from men and angels and have no love,
Hata nikizungumza na lugha za wanadamu na malaika na sina upendo,
I have become as a sounding brass or tinkling cymbal.
mimi ni kama chombo ambacho kinatoa sauti.
And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge,
Hata kama ningekuwa na kipawa cha unabii na naelewa mambo ya siri yote,
and though I have all faith so that I could remove mountains and have not love, I am nothing.
na hata kama ningekuwa na imani ya kuondosha milima na sina upendo,
And though I bestow all my good to feed the poor, and though I give my body to be burnt,
na hata kama ningetoa mali yangu kuwalisha wale wasionayo na nitoe mwili wangu uchomwe na sina upendo, basi haina faida kwangu.
and I have no love, it profit me nothing. Love suffers long.
Upendo unavumilia.
In other words, it's patient even when things are not working good.
Upendo kwa neno lingine unasubiri, unangoja,
Even when your relationship with your husband is not working well, you don't run away.
hata wakati ambapo uhusiano wako na bwanako hauko sawa, hautoroki kwa sababu unampenda, na unaendelea kuwa mtu wa subra.
Because you love her, you continue being patient. You don't go out there talking ill of your husband.
Wewe hautoki pale nje ukiozungumza mambo ya mume wako, huwa yanasubiri, huwa una huruma.
It is suffers long. It is kind. Charity envieth not, has no envy.
Upendo hauna wivu.
Love is not arrogant.
Upendo hauna ugumu.
Hello? Does not behave itself unseemly. It seeks not her own.
Upendo hautafuti faida zake,
It is not easily provoked.
na upendo hauwezi
It does not think evil of the other person.
haufikirii maovu ya yule mwingine.
Love, this is amazing.
Upendo hii ni ajabu,
Rejoices not in iniquity,
haufurahii katika mambo maovu, bali huwa unafurahia katika mambo ya kweli.
but rejoices in truth. Bears all things.
Kwa hivyo hayo mambo, upendo unavumilia kila mambo, hata mazuri na mabaya.
It bears all things, both good and bad. Believes all things, hopes all things, endures all things.
Huwa unaamini mambo yote, huwa unashikilia mambo yote, huwa unavumilia kila mambo.
Love never fails.
Upendo haushindwi.
But whether there be prophecies, they shall fail.
Lakini pawe na unabii utakoma siku moja,
Whether there be tongues, they shall cease.
pawe na ndimi pale zitakoma siku moja,
Whether there will be knowledge, they shall vanish away.
pawe na maarifa yataweza kupita wakati mmoja, kwa sababu tunajua katika sehemu na tunatabiri katika sehemu,
For we know in part, and we prophesy in part. But when that which is perfect is come,
lakini kile ambacho kiko kamilifu kikija,
then that which is in the part
basi kile ambacho kiko katika awamu kitaweza kuondoshwa.
shall be done away. When I was a child, I spoke as a child.
Wakati nilikuwa mtoto, nilizungumza kama mtoto, nilielewa kama mtoto, nilifikiria kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima niliweza kutoa mambo ya kitoto,
I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. For now we see things through a glass
kwa sababu saa hizi tunaona mambo ni kama kwa kioo ya kwa kile ambacho kiko na giza, lakini uso kwa uso nitajua sasa kwa sehemu, lakini wakati huo nitajua
that is dark. But then face to face, now I know in part. But then shall I know, even also as I have known.
kama vile nimejua.
And Abides in faith, hope, and love.
Weza kudumu katika imani, upendo.
These three things,
Mambo haya matatu,
but the greatest of them is love.
Lakini mmojawapo ya ile kuu kuliko hizo zote ni upendo.
Let us rise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us rise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
Let us worship the Lord.
Tumwabudu Bwana.
Tell the Lord to enable us to love Him and to be instruments of love.
Mwambie Bwana unampenda, mwambie Bwana unampenda, Na tuwe vyombo vya upendo,
Because unless those pillars are in any structure,
kwa sababu katika hivyo vizingiti ni katika mjengo moja,
the structure is not going to achieve.
Ule mjengo hautaweza kuwafikia.
Send the praise and worship come over here as I finish.
Waimbaji waje napomaliza, tunapojiandaa kuweza kutoa,
Prepare ourselves to give, and then we shall invite our sister to make a few announcements,
alafu tutamkaribisha sista yetu,
and we shall end our service.
Tutaweza fanya matangazo.